Baada ya Diamond Platnumz kumposti mtoto wa P-Funk na kumtagi na kuweka kiemoji cha kushukuru kwenye Instagram page yake, watu wengi sana walipata kujiuliza maswali ambayo kweli kabisa hayana majibu mpaka sasa hivi. Ila kutokana na wale watu wa karibu wa familia ya Diamond, wakiwemo watu ambao wanafanya nao kazi, ikiwemo niliona comment ya Direct Ken, lakini pia nikaona hata comment ya Lukambo. Wao pia ni kama design fulani hivi, kuna kitu ambacho wanakificha kwetu tusijue ule ukweli kuhusiana na hii picha, kwa sababu Director Ken kwenye ile picha alicomment shame, lakini pia Lukambo kuna vitu ambavyo aliviandika, mimi hata mimi nikajiuliza ni kwa nini kaandika hivi. Sasa kama hawa ni watu wa karibu na Diamond alafu wanaandika shame, sisi tutajuaje? Huenda kuna ukweli kati ya hayo, japo tu Diamond sio mtu ambaye huwa haanzi direct kumtambulisha mpenzi wake, huwa anaanzaga mapicha picha, then mwisho wa siku unakuja kuona kwamba ni kweli kabisa kitu ambacho alikuwa anakimaanisha ni hiko ambacho watu wengi walikuwa wakikihisi. Sasa bana, kama unavyojua, kuna watu ambao wakionaga jambo huwa hawawezi kukaa kimya, nao lazima waongee ili mradi tu wasipitwe na lile jambo. Kwa upande wake Mr. Kichefuchefu Juma Lokole, hambea maarufu kabisa anayetikisa Instagram, amemposti huyo mdada mapicha picha kibao kupitia Instagram page yake na amekuwa akimsifia sio poa. Watu wanasema wewe Juma, wewe ni kama Yuda, unamuita Esma Yuda, lakini wewe ni kama Yuda. Mdada akinanilia akiwa wa Diamond Platnumz mtaanza kumsifia nini, lakini akishaondoka tu mtaanza kumdharau, mtaanza kumtusi, mtaanza kumkejeli na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukitaka kujua Juma Lokole ameandika vitu gani kupitia Instagram page yake na amemsifiaje huyo mrembo ambaye sisi hatujui kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz mpaka sasa hivi, ila kupitia hawa watu wa karibu kama nilivyosema awali, kwa sababu Juma Lokole ni kama mwanafamilia wa Diamond. Sasa anapozungumza maneno, anapozungumza vitu kama hivi au anavyomsifia huyu mwanamke, je, ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia hatukifahamu? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini right now nikukumbushe, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Lakini usahau kushare na kulike pia kwa habari nyingine nyingi. Endelea kubaki nasi na endelea kutufuatilia mara kwa mara. Of course hii story itakuwa endelevu, japokuwa kupitia Instagram page ya Diamond nimetoka kucheki sasa hivi ile picha bana ameifuta. Mimi sijajua wameambiana nini yeye na huyo Patricia ambaye ndo mtoto wa P-Funk, sijaelewa, ila Diamond ameiposti ile picha, ila bora ameifuta, ila bora alivyoifuta kwa sababu ma comment yaliyokuwa anashuka mule ni picha ambayo ilipostiwa muda mfupi sana, lakini ilikuwa na likes kibao kwa muda mfupi na ma comment kibao. Lakini kwa upande wake huyu mtoto aliyetagiwa ambaye ni mtoto wa P-Funk Patricia, yeye naye kwenye Instagram page yake nilizungumzia hata katika habari iliyopita, ni kwamba ali hide comment, yani alifungia ule uwanja wa comment watu wasikomenti kwenye posti zake zote. Ni kwamba ni vile ameepusha maneno, kwa sababu light kama angeruhusu hilo sidhani kama angebaki salama. Bora tu asiweke private kwamba watu waendelee kumfollow, na kadri muda unavyozidi kwenda unaona kabisa account yake inakuwa, na hiyo yote ni kwa sababu alipostiwa na mtu maarufu na akamtagi, yani mbaya zaidi ama nzuri zaidi akamtagi pale. Kwa kila mmoja anaenda kwenye picha zake na kumwangalia huyo mtoto jinsi alivyo, na kila mmoja amekuwa akimsifia kwa aina yake. Sasa Juma Lokole aliposti picha ya kwanza ya huyo binti akaandika, niwakumbushe tu kuwa mtoto mkia anao wako mwagika, afanani na korosho yoyote. Sa korosho sijajua amemaanisha nini, kwamba wadada ambao washawahi kudate na Diamond ama wasichana wengine tu ambao hawana mbele wala nyuma. Yeye ametuambia kwamba mkia anao, yani ni kwamba amejazia, na ni kweli kabisa ukimwangalia huyu Patricia, yani ni kwamba ni mrembo haswa, hakuna hata sehemu moja ambayo ukimwangalia kwamba kuna kasoro, japokuwa unaambiwa uzuri wa nje si uzuri wa ndani. Sijajua kwa upande wake tabia yake iko vipi, lakini kimuonekano kusema kweli anavutia, na ndicho alichokimaanisha huyu Lokole kwamba anamsifia kwamba halingani na mtu yeyote ile. Tanasha Donna watu wanasema alikuwa na muonekano wa sura tu, ila maeneo mengine alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Zari the Boss Lady naye tunaona anaanza kufutuka sasa hivi. Wema Sepetu naye mwili wake wa kawaida tu tena sasa hivi ndo kama tunavyomuona. Hamisa Mobetto ndo kidogo afadhali mwili wake na unaridhisha kutokana na sijui anafanya nini, sijui ni mazoezi, sijui Nini, I don't know. Lakini miongoni mwa maex wa Diamond wote, kama huyu atadate na Diamond basi atakuwa ni funika, yani ndo mama lao. Well, kwa watu wengi sana walicomment. Kuna huyu mmoja alicomment hapa kwa Juma Lokole akasema subirini P-Funk awashushue ndio mtaacha shobo sasa hivi. Mwingine anasema Juma Juma, yani wewe mbinguni utachomwa vibaya, moto wako utakuwa zaidi ya ule wa Msamvu wa Morogoro. Comment nyingi, lakini Juma Lokole hakuishia hapa, akaposti picha nyingine ya huyo mdada akasifia lile wo wo wo, yani letre yako akaandika pale, yani ni kwamba do. Well, siwezi kuisoma hii caption yake ama maneno yake, ila amesifia muonekano wake jinsi alivyo. Huyu mdada alikuwa anaendelea kumsifia na watu wengi sana wa pale wamecomment, lakini wengine wanamuonea huruma yani huyu mdada kwamba isee, jitahidi tu kwamba usiingie mazima kwa huyu, kwa sababu usije ukajishangaa na wewe ukaanza kulea mtoto baada ya kulea ndoa. Kuna nyingine Juma Lokole akamposti huyo mwanadada tena akaandika nyama fulani zimemwagika, mtoto mteke kama mchere sijui nini na nini, akamsifia hapo na hapo. Ni vile vile anasifia tu ule uumbaji wa Mungu ambao unaonekana kwa Patricia. Nikaona na comment ya Ricardo Momo akasema yaani utafikiri kazaliwa machinjoni aisee. Ndio hivyo bana. Juma Lokole ambaye ni mwanafamilia na mtu wa karibu sana na familia ya Diamond, naye amepata kumsifia huyu dada mara nyingi sana, kwa sababu karibia posti tatu za huyu dada tu anapata kumsifia muonekano wake. Sasa mpaka yeye kumsifia na kumzungumzia hivyo kwamba hafanani na korosho yoyote, unahisi ana maana gani? Kuna kitu ambacho anatuficha kwamba huenda kuna ukweli wowote kati yake yeye na Diamond Platnumz, au ni vipi yeye tu Juma Lokole kwa kuwa ni kazi yake ya umbea ndo akaamua kuzungumza hilo, ila hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na huyu Patricia ambaye ni dada yake na Paula mtoto wa P-Funk. Anyway, kwako mtazamo wako ni nini? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine kuhusiana na hii issue mwendelezo nitakujuza punde tu nitakapoipata, lakini right now nikukumbushe kuendelea kutufuatilia mara kwa mara kwa sababu update nyingi zinapatikana hapa hapa. Make sure unakuwa karibu na sisi mara kwa mara kwa kuturn on hiyo notification bell utapata kujipatia habari zetu kila mara. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.